Yangu nudhuma kwa jina lake Karima, kisha salamu natuma zende kwa wetu nabia. Nanza yangu nudhuma kwa jina lake Karima, kisha salamu natuma zende kwa wetu nabia. Sote ni tufurahike, pamoja tujumuike, wazetu wakumbuke na dua kuwaombea. Sote ni tufurahike, pamoja tujumuike, wazetu wakumbuke na dua kuwaombea. Eidun Said, Eidun Said, Eidun Said, Eidun Said ya Muslimin. Eidun Said, Eidun Said, Eidun Said ya Muslimin. Leo ni siku ya Idi, kufurahia tubidi, tupeaneni zawadi siku hii ya hadia. Leo ni siku ya Idi, kufurahia tubidi, tupeaneni zawadi siku hii ya hadia. Wasiokuwa na mali wajulie zao hali, msikae nao mbali, mkono kuwanyoshea. Wasiokuwa na mali wajulie zao hali, msikae nao mbali, mkono kuwanyoshea. Eidun Said, Eidun Said, Eidun Said, Eidun Said ya Muslimin. Eidun Said, Eidun Said, Eidun Said ya Muslimin. Tusiwatupe yatima, tumwa wetu amesema, na kuwatendea wema peponi tutaingia. Tusiwatupe yatima, tumwa wetu amesema, na kuwatendea wema peponi tutaingia. Eidun Said, Eidun Said, Eidun Said, Eidun Said ya Muslimin. Eidun Said, Eidun Said, Eidun Said ya Muslimin. Yangu nudhuma kwa jina lake Karima, kisha salamu natuma zende kwa wetu nabia. Nanza yangu nudhuma kwa jina lake Karima, kisha salamu natuma zende kwa wetu nabia. Sote ni tufurahike, pamoja tujumuike, wazetu wakumbuke na dua kuwaombea. Sote ni tufurahike, pamoja tujumuike, wazetu wakumbuke na dua kuwaombea. Eidun Said, Eidun Said, Eidun Said, Eidun Said ya Muslimin. Eidun Said, Eidun Said, Eidun Said ya Muslimin. Leo ni siku ya Idi, kufurahia tubidi, tupeaneni zawadi siku hii ya hadia. Leo ni siku ya Idi, kufurahia tubidi, tupeaneni zawadi siku hii ya hadia. Wasiokuwa na mali wajulie zao hali, msikae nao mbali, mkono kuwanyoshea. Wasiokuwa na mali wajulie zao hali, msikae nao mbali, mkono kuwanyoshea. Eidun Said, Eidun Said, Eidun Said, Eidun Said ya Muslimin. Eidun Said, Eidun Said, Eidun Said ya Muslimin.
Watupe yatima, tumwa wetu amesema, na kuwatendea wema peponi tutaingia. Tusiwatupe yatima, tumwa wetu amesema, na kuwatendea wema peponi tutaingia. Eidun Said, Eidun Said, Eidun Said, Eidun Said ya Muslimin. Eidun Said, Eidun Said, Eidun Said ya Muslimin. Yangu nudhuma kwa jina lake karima, kisha salamu natuma zende kwa wetu nabia. Nanza yangu nudhuma kwa jina lake karima, kisha salamu natuma zende kwa wetu nabia. Sote ni tufurahike, pamoja tujumuike, wazetu wakumbuke na dua kuwaombea. Sote ni tufurahike, pamoja tujumuike, wazetu wakumbuke na dua kuwaombea. Eidun Said, Eidun Said, Eidun Said, Eidun Said ya Muslimin. Eidun Said, Eidun Said, Eidun Said ya Muslimin. Leo ni siku ya Idi, kufurahia tubidi, tupeaneni zawadi siku hii ya hadia. Leo ni siku ya Idi, kufurahia tubidi, tupeaneni zawadi siku hii ya hadia. Wasiokuwa na mali wajulie zao hali, msikae nao mbali, mkono kuwanyoshea. Wasiokuwa na mali wajulie zao hali, msikae nao mbali, mkono kuwanyoshea. Eidun Said, Eidun Said, Eidun Said, Eidun Said ya Muslimin. Eidun Said, Eidun Said, Eidun Said ya Muslimin. Tusiwatupe yatima, tumwa wetu amesema, na kuwatendea wema peponi tutaingia. Tusiwatupe yatima, tumwa wetu amesema, na kuwatendea wema peponi tutaingia. Eidun Said, Eidun Said, Eidun Said, Eidun Said ya Muslimin. Eidun Said, Eidun Said, Eidun Said ya Muslimin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu zangu katika imani, tuko katika kijiji cha La. Walillahi alhamdu, tumefika hapa leo kuja kula Eid na maskini na mayatima na wanyonge na madhaifu. Tumetaka kupitia njia ya kawaida kufika La, hatukuweza kufika kwa sababu mvua inanyesha, na hata kwenye kamera waona namna mvua inavyonyesha. Na vile vile kwa umasikini wao na hali yao kuwa nzito, hawana hata mahali ambapo kwamba wanaweza kula chakula kama hichi. Bali sitoshe, tulifikiri sisi wanao majamvi ya kukalia kwenye kula chakula, lakini hata majamvi kwao ni matatizo na kwao ni shida. Lakini angalia kwa njaa walionayo na uzito wa maisha walionao, mvua yanyesha, lakini hata hawaitambui mvua, wanaendelea kula. Hii ni changamoto kubwa sana kwetu sisi, na haya mambo lazima tuyafikirie, na haya mambo lazima tuyatizame kwa kina. Iangalieni hali namna inavyoendelea. Sisi wenyewe tuko kwenye mvua hapa ilipo, lakini tuseme ya kwamba kila dhiki zikizidi kwenye msafara wetu, twatarajia makubwa na thawabu kutoka kwa Mola wetu. Leo ni Idi na jana ilikuwa ni Idi, hatukukaa na familia zetu kwa kufahamu ya kwamba kwanza tuna amana za watu twastahiki tuzifikishe. Pili, tulifahamu ya kwamba sisi ikiwa tutasherekea kwa kula pilau na biriani, kuna wenzetu walioko mashinani na kuna wenzetu walioko mashambani hawajui watakula nini.
Tukaamua wacha tusikae na familia zetu, tuje tuwazuru ndugu zetu hawa ili wawe na imani kwenye kuamini ya kwamba wana ndugu zao Waislamu wako tayari kwenye kuwasaidia. Wameshukuru sana kwa kupata chakula kama hichi. Na maana hii ndugu zanguni yatoka kwa sister from Dubai na sister na brother from UK. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Mwenyezi Mungu awabariki. Hapa nikiuliza, kuna mmoja ananiambia kwamba hii biriani haijulikani kabisa katika kijiji cha La, na hilo nimelikubali. Kwa sababu gani? Kwa namna siku ambazo kwamba mimi nimekuja La kwenye kutizama hali yao, mambo mingi hawajui. Mwenyezi Mungu awabariki ndugu zanguni. Mwenyezi Mungu awekee katika mizani hasanati zenu. Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri. Kiuhakika mumefanya jambo la maana na jambo kubwa sana, na zaidi tizameni kwa macho namna wanavyosherekea na namna wanavyokula chakula kama hichi. Mungu awekee katika mizani hasanati zenu. Wabillahi taufik. Hapa tuko na ustadhi, tumkaribisha atupe maili matatu. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ama baad. Ama ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Allah azza wa jalla ambaye yeye amejisifu kwa nafsi yake na akashuhudia kwa nafsi yake kwamba annahu la ilaha illahu wal malaikatu ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Ama kwa hakika yeye ndiyo mwenye uweza juu ya kila kitu, na hili halingewezekana, lakini kwa utukufu wake yeye ameliwezesha. Tunamshukuru, amejalia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan aliwaelekeza wahisani wakaweza kufika katika mtaa wetu wa La Mwajoha na wakatuletea tunu ya Ramadhani, tukafurahikia mwezi mzima wa Ramadhani tukisherehekea. Haikuwa shida, japo tumetoka katika janga ukame uliokuweko, lakini Ramadhani Allah akaweza kuirahisisha kupitia kwa wenzetu wahisani ambao wametuletea futari tukaweza kutumia. Kila baada ya siku 10, kumi la mwanzo walituletea tende na maji, hii mineral water na chakula wengine, tukafurahikia. Kumi la pili wakatuletea tena chakula na nguo. Alhamdulillah, wenyeji tukafurahikia. Na hivi tuko siku ya Eid ambao sahihi alhamdulillah Allah amejalia, japo kuna mvua inanyesha, lakini akaifanya wepesi kwamba wametutembelea tena na futari ya Eid. Na sahihi alhamdulillah, wanakijiji tunasherehekea kwa furaha kama mnavyoona. Wenyeji tumekaa hivi japo kwa shida, hatuna majamvi, lakini tumekusanyika kwa furaha, hali ya kuwa tunaamini kwamba Allah yeye ni mwenye kutengeneza kila jambo. Tunashukuru na tunamuomba Allah awabariki hao ndugu zetu wa hisani ambao wamejitokeza kwa ajili ya Allah, na isiwe mwisho, bali wafahamu na wanavyoona katika video ni kwamba wanaona kwamba sisi kweli ni wahitaji. Kwa hivyo tunaomba Allah awajalie mulitilie maanani kwamba sisi tunahitajia msikiti. Mulishatumiwa video ya msikiti wetu ni mdogo sana, na umma ulio hapa ni umma mkubwa. Na pia tunashukuru Allah kwamba katika kijiji chetu hiki hakuna kanisa katika maeneo haya. Wote hapa mashallah, alhamdulillah, sisi ni Waislamu. Kwa hivyo tunahitajia jengo ambalo tutaweza kumwabudia Allah mahali hapo kwa utulivu, kwa amani. Lakini sasa hivi tuko taabani, kibanda kidogo ambacho tunaabudia Allah ndani yake. Kwa hivyo sisi tunahitajia msikiti, na pia kadhalika muangalie vijana wetu, youth, our youth for the future, maisha yao sahihi kama sisi wazazi wetu wako hali hii, na tunao vijana ambao mashallah Mwenyezi Mungu amejalia wamesoma madrasa, japo tuko hali hii, lakini tunajitahidi kuwasukuma sehemu ambazo kwamba wanaweza kuipata elimu ya dini. Lakini sasa baada ya hapo hawana hatua ya kuendelea, wengi wao ni Rabiu Sadis. Je, tunahitajia lao tutapata jengo hapa, na pia hali kadhalika kama wanaweza pata usaidizi wa kwenda kwa masomo ya mbele katika madrasa, kwa sababu wanayeyuka tu baada ya Rabiu ama Sadis, wanayeyuka mitaani, wanakosa support.
Kwamba wanaweza kwenda wapi wakapate kutulia mahali wasome kwa masomo ya ziada ya dini. Kwa hivyo tunamshukuru Allah na tunaombea wahisani wote, Allah awabariki, afungue njia zao za mapato waweze kupata kwa wepesi, na wawatilie umuhimu wa kuzingatia kuisukuma dini katika maeneo kama haya.
Amin.
Alhamdulillah, Allah yeye ndio mwenye kutengeneza kila njia, na sisi tunaamini kwamba kwa ajili yake na utukufu wake Allah huku kwetu kutaweza kung'ara iwapo tunaomba tu nanyi wahisani mzidi kutia mkazo, mtie maanani kwamba huku kwetu sisi ni wahitaji.
Amin. Shukran.
Kwa hayo machache, alhamdulillahi rabbil alamin.
Shukran, barakallahu fik.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni shukrani kutoka kwa ustadhi. Hapa tulipokuja na chakula tuliwashauri tungoje kwanza mvua ipuse tuweze kula. Wakasema la, kulingana na njaa tulionayo kuanzia asubuhi hatujakula kitu na hatujui jioni tutakula nini. Waacha mvua itunyeshe, lakini tupate chakula kwenye kula. Ndo kaona wanakula chakula kama hichi, na chakula kama hichi pia vile vile kimeliwa na watu 300 na zaidi, na vile vile sitoshe, kila mmoja ameweza kupata maji na kila mmoja ameweza kupata soda. Mwenyezi Mungu abariki ndugu zanguni, na maneno mmeyasikia kwa ustadhi, kwetu sisi ni kufanyia kazi na kwa Mungu ni taufiki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.
Mwanza yangu nudhuma kwa jina lake Karima, kisha salamu natuma zende kwa wetu nabia. Nanza yangu nudhuma kwa jina lake Karima, kisha salamu natuma zende kwa wetu nabia. Sote ni tufurahike pamoja tujumuike, wazetu wakumbuke na dua kuwaombea. Sote ni tufurahike pamoja tujumuike, wazetu wakumbuke na dua kuwaombea. Eidun Said, Eidun Said, Eidun Said, Eidun Said ya Muslimin. Eidun Said, Eidun Said, Eidun Said ya Muslimin.